Happy New Year 2026 msikilizaji, natumai kwamba hali yako ni njema, mweweza kuvuka mwaka salama. Karibu tena kwa awamu nyingine ili tuweze kujifundisha lesson katika mwaka huu na katika kipindi cha miezi mitatu ya kwanza katika mwaka huu wa 2026 tuko na lesson ambayo inazungumzia Uniting Heaven and Earth, yaani kuunganisha mbingu na dunia. Yesu anapokufa msalabani, msikilizaji, anakufa ili atuokoe. Anatuokoa akitupeleka mbinguni, kuweza kuturudisha katika ule uhusiano tuliokuwa nao wa kwanza naye Baba yetu wa mbinguni. Yesu akiondoka duniani anawatuma mitume, anawaambia kwamba enendeni mukahubiri, mukafundishe mataifa, mukiwapatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na muwafundishe kushika yote niliyowaagiza. Alafu huyu huyu Yesu ndiye anasema kwamba atakuwa pamoja nao hadi mwisho wa dhahari. Mwandishi mmoja anaandika anasema kwamba as the will of man cooperates with the will of God, it becomes omnipotent. Whatever is to be done at his command may be accomplished in his strength. Kwamba chochote ambacho Mwenyezi Mungu ameagiza kiweze kufanyika, kinaweza kufanyika kupitia kwa nguvu, kupitia kwa uwezo wake. All his biddings are enablings. Kwamba yote ambayo Yesu anatuagiza tuweze kufanya, anatuwezesha. Tunaona Yesu anamtuma Paulo aweze kupeleka ujumbe. Tunaona akipeleka ujumbe katika sehemu mbalimbali, lakini kuota hii tutakuwa tunamwangalia Paulo na ujumbe katika kitabu cha Wafilipi na ujumbe katika kitabu cha Wakolosai. Karibu sana na tuombe. Baba yetu ishie mbinguni, asante kwa sababu tena umetuwezesha kuvuka mwaka. Tunapoanza tena katika misururu mingine ya mafundisho, tunaomba uwe nasi, Roho wako Mtakatifu akatufunulie tukapate kukuelewa zaidi. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Msikilizaji, katika lesson ya siku ya leo tutakuwa tunaangalia mada ambayo inasema persecuted but not forsaken. Persecuted but not forsaken. Tumepewa kitabu cha kutuongoza katika mafundisho haya ya juma hili, fungu kutoka kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 4. Lile fungu ambalo tunalipenda sana linalosema kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Nirudie, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Anayeandika maneno haya ni mtumishi wa Mungu Paulo, na anapoyaandika anayaandika akiwa korokoroni. Anasema kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Hatuambii tufurahii yeye akilia korokoroni. Korokoroni Paulo anasifu Mungu. Unapoangalia kisa cha Paulo na Sila katika gereza, wanaomba, wanaimba, nguvu za mbingu zikashuka, milango ya magereza ikafunguliwa. Sasa anatuhimiza, anatuambia kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Mwandishi wa lesson kuna kisa ambacho anatupatia pale, anatuambia kwamba mhubiri mmoja wa Kiadventista akawa ameshikwa, na aliposhikwa akawekwa kwenye jela. Sasa akiwa kule akawa amejawa na mawazo, anajiuliza imekuwa kuaje hadi akaweza kujikuta kule. Lakini baadaye akakuja akagundua kwamba Mungu amempatia kazi. Na sasa mahali alipokuwa kule gerezani bado it was a God-given mission field. Ndiyo hakuwa ameshikwa kwa sababu ya makosa ambayo alikuwa amefanya, ilikuwa imedanganywa. Lakini anapojikuta kule, kumbe Mungu anakusudi naye. Wale wafungwa wenzake walipogundua kwamba yeye ni mhubiri, Msikilizaji, kama wewe ni Mkristo, wacha niseme hili kwamba kama wewe ni Mkristo, hata ukikaa kwa watu watagundua tu kwamba wewe ni Mkristo. Wale wafungwa wakajua kwamba huyu ni mhubiri, huyu ni mtu wa Mungu, wakaweza kumuuliza kwamba tuwe aweze kuwahubiria. Akahubiri, akawapatia mafundisho, hata wengine akawapatiza, na hata Pasaka walikuwa wanafanya pale. Mwisho kabisa aliweza kukubali kwamba Mungu amemweka pale ili aweze kufanya kazi hii. Lakini it was difficult ministering in a prison. Lakini baadaye alikuja akaona ile furaha ambayo ilikuwa pale, especially when he saw prayers answered and lives changed. Wakati yule mhubiri kule kwa jela aliona maombi yamejibiwa na maisha ya watu yakaweza kubadilishwa. Siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili inazungumzia Paul the prisoner of Jesus Christ. Tunauliza kwamba sasa Yesu ndiye alikuwa amemuweka mateka ndiyo Paulo awe prisoner ama awe mfungwa wa Yesu Kristo. Tumepewa kitabu cha Waefeso 3 mstari wa kwanza, kitabu cha Filemoni 1. Paulo amepeana maisha yake kwa Kristo. Na haya maisha baada ya kujipeana kwa Kristo, ndiyo kulikuwa na changamoto, ikiwemo changamoto ya kushikwa na kuwekwa kwenye jela, lakini Paulo yuko tayari. Paulo anapojieleza katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 20, ambayo kwa ajili yake mimi ni mjumbe katika minyororo, hata nipate ujasiri katika huyo kunena jinsi inipasavyo kunena. Paulo anajiita mjumbe katika minyororo. Yaani yeye ni mjumbe wa Kristo, lakini katika ule ujumbe wa Kristo ambao anaendelea kueneza, kuna vile shetani anapigana naye na amewekwa katika minyororo, lakini hili halimkatishi tamaa. Paulo amekuwa katika safari nyingi za kuhubiri, amefungua makanisa mengi, amefundisha watu jinsi ya kumfanyia Mungu. Na anaposhikwa, kuna uwezekano mkubwa angejiuliza kwamba kuwepo kwangu hapa, ninakuwa hapa kwa nini? Lakini Paulo tunamuona anatuambia kwamba rejoice in the Lord always, again I say rejoice. Niseme hivi, we can make the best of whatever tough situation we find ourselves in. Kwamba katika hali yoyote ile ngumu ambayo tunajipata ndani yake, tunaweza kufanya yaliyo mazuri, tunaweza kutekeleza yaliyo mazuri katika changamoto zetu za maisha. Iwe ni pesa imekosekana, we can rejoice in the Lord. Iwe ni chakula umekosa, msikilizaji, God is the provider. Still we can see God working miracles in our situations, and we can make the best in our Christianity tunapokuwa katika zile changamoto zetu. Siku ya Jumatatu inasema Paul in chains. Paulo ndani ya minyororo. Tumepewa kitabu cha Wakorintho wa pili 6 mstari wa 5. Utaangalia pale vile Paulo anavyozungumzia jinsi ambavyo alikamatwa. Kitabu kingine ni cha Wakorintho wa pili 11 mstari wa 23. Tena Paulo anazungumza amekamatwa. Kitabu cha Wakorintho wa pili 7 mstari wa 5. Utaona vile Paulo anavyoendelea kuzungumza. Paulo anazungumza, anasema kwamba yuko katika minyororo. Msikilizaji, licha ya kwamba yupo katika minyororo, Paulo ana sababu ya kumtukuza Mungu. Paulo ana sababu ya kuishi katika neno. Paulo ana sababu ya kumtumikia huyu ambaye amemuokoa. No matter how hard life got, Paul was able to see the brighter side that gave him courage to bear up under stress. Paulo ameshikwa, lakini bado alikuwa na uwezo wa kuona the brighter side, and that gave him courage to bear up under stress. Iliweza kumtia nguvu ya kuendelea katika safari ya imani.
Sometimes, msikilizaji, tunaweza kujaribiwa katika hali zetu ambazo tunapitia. Pengine ni changamoto katika ndoa, changamoto katika mahali tunapofanya kazi, hata changamoto zingine ambazo tunakuta sisi wenyewe tuko wadhaifu. Changamoto zingine zinatokana tunapoangalia katika maisha yetu, tunaona vile ambavyo yamekuwa na changamoto na pengine mahali ambapo tulianguka, and we become discouraged. It is at a times like this that we need to remember all the amazing provisions that God has made for our success in battling evil. Kwamba ni katika kipindi hiki ambapo, msikilizaji, tunapaswa kuangalia jinsi ambavyo Mungu ametuwezesha kushinda, jinsi ambavyo Mungu ametupatia nguvu, jinsi ambavyo Mungu ametembea nasi katika changamoto zetu. Remember, you are not alone. Kumbuka kwamba katika changamoto yako hauko peke yako. Ni maombi yako yameenda chini, ni kusoma kwako neno kumeenda chini. Kumbuka kwamba Mungu yuko na wewe, bado yuko tayari kukutia nguvu. Jambo jingine, msikilizaji, your situation is not permanent. Kwamba hali ambayo unapitia sasa hivi, hali ya changamoto ambayo unapitia sasa hivi, it is not permanent. God is willing to give you strength. God is willing to enable you to stand again. Paul has been beaten. Paulo amechapwa. Hata ukiangalia katika sehemu zingine katika Biblia utaona Paulo anasema kwamba alichapwa viboko 40 ukiondoa kimoja. Anachapwa kwa nini? Amepatikana akihubiri neno. Paulo amenyimwa chakula akiwa kule gerezani. Lakini katika yote hayo, Paul had a reason to hold on. Hata wewe msikilizaji, you have a reason to hold on. Siku ya Jumanne inasema Paul in Philippi. Paulo akiwa Filipi. Tumepewa kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 6. Paulo katika safari yake ya kuhubiri alikuwa anafikiria sana namna ambavyo anaweza kufanikisha. Na sasa katika sehemu hii tunamuona Paulo akiwa katika mji wa Filipi. Mji wa Filipi ni sehemu ya miji ambayo ilikuwa katika eneo la Makedonia. Ukisoma katika hicho kitabu cha Matendo ya Mitume 16 fungu la 12 itakueleza hivyo, ambayo inasema kwamba huu mji wa Filipi ni mji ambao ulikuwa unaheshimiwa sana na majeshi ya Kirumi, na ulikuwa ni mji ambao ungefanya injili iweze kuendelea. Paul alikuwa anafanya evangelistic campaigns katika sehemu mbalimbali, na hapa tunaona anakutana na mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaitwa Lydia. Lydia alikuwa ni mfanyabiashara ambaye alipata kumpokea Yesu kama Mwokozi katika maisha yake, na yeye pamoja na familia yake yote wakaweza kuokoka. Katika mji huu wa Filipi tunaona Paulo na Sila wanashikwa na wanawekwa gerezani. Hapa ndipo pale tunaona wanaimba wakiwa gerezani na milango ya gereza inafunguka. Hata wakiwa ndani ya gereza, they were able to convert a jailer with his household. Kwamba wanapoendelea kumsifu Yesu, wanapoendelea kufurahi katika Bwana, hata yule mmoja wa wale maaskari ambao walikuwa wanawalinda aliweza kumpokea Yesu kama Mwokozi katika maisha yake. Msikilizaji, niseme hivi kwamba unapotangaza kwamba wewe umekubali kumfuata Kristo, haimaanishi kwamba mateso umeepukana nayo. Mateso yapo na yatakuja, na yanapokuja yanakuja, na shetani anayaleta kila wakati katika maisha ya Wakristo, anayaleta kila wakati hata katika familia za Wakristo. Anapenda kufuruga hata amani katika familia. Msikilizaji, tuseme hivi kwamba tunapotangaza maisha ya Ukristo tumo katika vita. Siku zote shetani yuko vitani na sisi, anatupiga, lakini Mungu yuko katika upande wetu. Tumesema kwamba we are not alone in this fight.
Paulo anashikwa akihubiri, anafungwa, anachapwa, anaambiwa kwamba mkane huyu Kristo, lakini Paulo ana kila sababu ya kumfuata Kristo. Paulo ana kila sababu ya kumtukuza Kristo katika maisha yake. Siku ya Jumatano. Siku ya Jumatano inazungumzia Paul and Colossae, yaani Paulo na Wakolosai. Paulo hakuenda katika mji wa Wakolosai, lakini tunaposoma katika kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 4 tunaona kwamba Injili ilihubiriwa sana katika mji wa Wakolosai. Je, hili liliwezekanaje? Kuna jambo pale ambalo linanipendeza kwamba this was a result of the work of Paul's converts, kwamba kuna watu ambao walipokea Injili kutoka kwa Paulo, hawakunyamaza. Those people ambao walikuwa Efeso walipopokea ujumbe wa neno hawakunyamaza, walienda wakapeleka ujumbe katika mji wa Wakolosai, na ndio tunaona Wakolosai nao walipokea ujumbe na ukaenea sana. Tunaambiwa kwamba katika huu mji wa Wakolosai kulikuwa na miungu mingi ambayo ilikuwa inaabudiwa. The pagan practices zilikuwa nyingi ambazo zilikuwa zinaleta changamoto nyingi kwa maisha ya Wakristo wale ambao walikuwa wamempokea Kristo. Not only in evangelizing the city but also just remaining faithful to the pure faith of the gospel. Kwamba hata kusimama imara katika ile imani iliyo injili iliyokuwa inahubiriwa kulikuwa na changamoto nyingi, but we are seeing success. Injili inahubiriwa katika mji wa Wakolosai. Mungu hawezi kukutuma katika mahali ambapo hajapenda. Mungu hawezi kukutuma mahali ambapo hana nia napo. Ndiyo tunaona kwamba injili inaenea katika eneo hili kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi. Wale watu walipopokea neno akawapatia nia, akawapatia moyo wa kuhubiri zaidi. Siku ya Alhamisi inazungumzia the churches of Philippi and Colossae, makanisa katika eneo la Filipi na eneo la Kolosai. Tumepewa kitabu cha Wafilipi 1 mstari wa 1 hadi wa 3, kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 1 hadi wa 2. Pale tunaona vile ambavyo Paulo anawaadress watu, anawaadress wale ambao wamepokea Kristo. In fact, ukisoma katika lugha ya Kiingereza inawaita saints. Biblia ya Kiswahili inaweka inasema kwamba watakatifu. Je, inaposema watakatifu inamaanisha nini? That is, through baptism they have been set apart as God's special people. Kwamba wale watu walipopokea ubatizo, walipompokea Kristo, ni kwamba wametengwa kando na wakawekwa wakfu kama special people, watu wateule kwa Mungu. Jinsi ambavyo tunasoma katika kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5 hadi wa 6 kwamba wana wa Israeli waliweza kutengwa kwa kushiriki katika ile tohara, na hiyo wakawekwa kando, wakaitwa a holy nation, taifa takatifu, vile ambavyo nasi tunafundishwa katika kitabu cha Petero wa kwanza 2 mstari wa 9 hadi 10, ambayo inatuita sisi kwamba sisi ni taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Paulo anapozungumza katika vitabu hivi anazungumzia wale washirika wa makanisa. Tuliangalia tukaona kwamba Paulo amefungua makanisa. Sasa anawazungumzia wale washirika na pia anawazungumzia wale viongozi wa yale makanisa. Na sio hiyo tu, Paulo pia tunamuona anajaribu kufundisha watu jinsi uongozi wa makanisa unafanywa. Utakapoangalia utaona akiwazungumzia mashemazi kwamba mtu akitaka kuwa deacon wa kanisa anataka kazi iliyo nzuri. Tunaona sifa mbalimbali ambazo zinapeana pale. Tunaona Paulo akizungumzia watu kama Timotheo jinsi ambavyo wanaweza kupeana uongozi ulio mzuri katika makanisa. This was his priority. Msikilizaji, Tunapomaliza lesson hii, wacha tukumbuke kwamba we are saints. Sisi ni watakatifu wa Mungu. Let us live like one. Wacha tuishi kama wale watakatifu wa Mungu. Jinsi ambavyo watakatifu wanazungumza, wacha nasi pia tujifundishe kuzungumza hivyo. Tuweze kumkumbuka Mungu tunapofanya biashara zetu. Tuweze kumkumbuka Mungu tunapokuwa katika familia zetu, na hata pia katika nafasi mbalimbali, hata za uongozi wa makanisa ambazo ametupatia. Tuweze kufanya kama watakatifu. Mungu akubariki sana msikilizaji. Najua kuna mengi ambayo tungejifundisha, lakini kwa sababu ya muda ningependa kufika pale. Weka komenti yako, tuendelee kubarikiwa, tubariki na sisi kupitia kwa yale ambayo umejifundisha, na tutaendelea kusonga mbele pamoja tunapoendelea kujifundisha. Na tuombe. Baba yetu, asante kwa sababu umetufundisha. Asante kwa sababu unatukumbusha kwamba sisi ni watakatifu. Tusaidie kuishi maisha ya utakatifu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana msikilizaji. Tukutane tena katika lesson ijayo. Mimi ninaitwa Ronald. Bye.